And Wiper leader Kalonzo Musyoka has rallied the Maasai community to vote for Raila Odinga as the president come August 9th. Speaking in Kajiado, the Wiper leader maintained that Odinga and himself won the elections of 2013 and 2017, but that their victory was stolen from them. The Wiper leader said they now have the support of President Uhuru Kenyatta and that their votes will not be stolen. He said the Azimio la Umoja One Kenya team is confident that it will form the next government and promised the Maasai community that he will ensure their interests are taken care of by the Raila Odinga government.
Nataka kwa niaba ya hawa wapendwa, jamii hii ya Maa na watu wa Kajiado Central wameniambia nitangaze rasmi kwamba wakati unaokuja wewe utapata mbunge Dirisha na MCAs 10 hapa Kajiado. Hiyo ni mazungumzo ambaye wazee walizungumzia wakaamua, kanisa wakajadiliana, wakapitisha, na leo tulikuja hapa kupiga muhuri ya raia, na unaona raia zaidi ya watu 10,000 wamekuja kukuambia utakuwa na mbunge wako hapa Kajiado.
Nataka niwahakikishie mbele ya gavana wenu Lenku kwamba mimi nitachukua jamii ya Wamasai katika mambo ya Azimio la Umoja One Kenya. Mimi nitakuwa msimamizi wenu wa mambo yenu yote ya Wamasai. Hakuna mtu ataiba ardhi ya Wamasai tena. Tuko pamoja? Na hili ni chungu, hili ni chungu. Ni lazima tujue Kajiado wenyeji ni Wamasai. Ni kweli ama ni urongo? Ni kweli ama ni urongo? Kwa hivyo lazima tutambue hilo kwanza. Tukitambua hilo, tutawaheshimu Wamasai.
And the Kamba community has been urged to rally behind Raila Odinga as he seeks to become Kenya's fifth president. Machakos Wiper gubernatorial aspirant Wavinya Ndeti.